Chama cha shule binafsi kimesema kuwa masomo katika shule binafsi yataendelea kama kawaida na kwamba hatua ya serikali kufunga shule zote sio haki. Mkurugenzi wa chama hicho Peter Ndoro amesema kuwa iwapo shule za umma zitafungwa, sekta hiyo itapoteza zaidi ya bilioni 43. Aidha, mrengo wa CORD unazidi kusuta hatua hiyo. Ni kuambua na taarifa hiyo.
Uamuzi wa Wizara ya Elimu hapo jana umewakera wamiliki wa shule za binafsi. Japokuwa serikali ilikuwa ikijaribu kusawazisha hali baina ya shule za binafsi na zile za umma, maamuzi hayo yamewaghadhabisha wasimamizi wa shule zisizotegemea serikali kwa mishahara.
Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani, kwa sababu ikiwa serikali haitaki kupoteza bilioni 1.4, mbona isisitize ya kwamba shule za kibinafsi ipoteze 43 billion, over 43 billion? Serikali itagharamia hiyo hasara? Hawajatueleza. Kama watatueleza kwamba watagharamia hiyo hasara, tunaweza kaa chini tuongee. Lakini kwa sasa hivi hatungetaka serikali igharamie hiyo hasara, tungetaka kuendelea kufunza ili yeyote yule asiweze kupoteza.
Shule zote zinahitajika kuwa zimefungwa Jumatatu ijayo, na wakuu wa shule wameombwa kutumia karo iliyolipwa tayari katika muhula ujao.
Kuweza kuleta usawa sio kuleta wale ambao wako chini kuwaleta wale wako juu kuwaleta chini, bali ni kuleta wale ambao wako chini kuwaleta juu. Kwa hivyo tungeomba serikali ikiwa inataka kufanya usawa kwa kila mtu, ni hakikisha ya kwamba walimu wa shule za umma wamerejea shuleni haraka iwezekanavyo na wasuluhishe huu mgogoro ambao wako nao.
Viongozi wa CORD aidha wameisuta serikali kwa maelekezo hayo na kusema kuwa wiki ijayo watafanya maandamano kuishinikiza serikali kuwalipa walimu nyongeza ya jinsi ilivyoagiza mahakama mwezi uliopita.
The right of the Kenyan children has been aggressed upon, and we are now saying enough is enough.
4 weeks of school time is irrecoverable. Our children will never recover the 4 weeks they have been at home in 2015.
What business do you have closing private schools? Private schools must continue. They must defy this order. Because the private schools are shaming government. Aga Khan Academy shames the government. The government must build Aga Khan Academies, not close them down.
Hii ni ugaidi kabisa, ugaidi wa aina yake, ugaidi ambayo serikali haitambui vyama vya wafanyikazi, serikali haitambui shida ya mtu mdogo.
Hapo jana baraza la mitihani nchini lilizindua mitihani ya mwaka 2015, lakini kisichoeleweka hapa ni usimamizi wa mitihani kwa watahiniwa ambao kwa sasa ndio walio shuleni.
We would want the government to defer the exams at least by 2-3 weeks so that the students can have an ample time for them to revise, have their teachers in place so that they can have this kind of. That's our proposal, and we have made it very clear.
Chama cha shule binafsi hapa nchini kimetangaza kufika mahakamani kupinga uamuzi wa kufunga shule za binafsi, huku wakiikumbusha serikali kuwa shule zao hazifungwi.
Tungependa kukaa chini na serikali ili tuweze kujadiliana kisawasawa kuhusu jinsi shule za kibinafsi zitaendelea na muhula huu. Lakini kama serikali haitataka kuongea na sisi, basi hatutakuwa na lingine ila kwenda kotini ili waweze kuzungumza na sisi kotini.
Endapo wasimamizi wa shule za kibinafsi wataelekea mahakamani, basi serikali ya Rais Uhuru Kenyatta itajipata katika mzozo mwingine wa mahakama kabla ya kukamilisha mizozo ya awali. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.